Karibu mpendwa, hebu tuzungumze kidogo kuhusu kumpenda jirani au kuishi na jirani, maisha mazuri ili ufaidi uzuri wa jirani, maisha mema na jirani yatakayokunenepesha, yatakayokufurahisha, ufanye nini? Unajua ni amri aliyoiandika Mungu kuhusu upendo, kumpenda jirani. Na amri hii ya upendo ndiyo aliyokazia Yesu, akaziunganisha zile amri 10 ambazo Bwana Mungu ametupatia tuzitii. Yesu akaunganisha katika amri kuu mbili ambazo hata hizo mbili lililo kuu ni upendo. Leo napenda kuzungumzia tu amri ya pili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Unaweza ukajiuliza hivi kumpenda jirani yangu kama nafsi yangu maana yake nini? Na neno la Mungu linatuambia pia kwamba yoyote mtakayo mtendewe na watu, watendeeni wao vivyo hivyo. Hii mistari miwili inatupa maana ya kumpenda jirani. Maana yake kwamba nini? Nitajueje mambo mazuri ambayo nimtendee jirani yangu yanayomwonyesha upendo? Nitajueje tena mambo mabaya ambayo hayo nisiyatende kwa mwenzangu? Hii mistari miwili inatuonyesha hayo mambo. Huu mstari unasema yoyote mtakayo mtendewe na watu watendeeni wao vivyo hivyo. Na ule mstari unaosema mpende jirani yako kama nafsi yako unatupa majibu. Maana yake ni hivi, lile unaloliona wewe ni zuri kulitenda, hilo ndilo ulitende kwa mwenzako. Na hilo unaloliona kwamba ni baya, hutaki kutendewa wewe, hilo ndilo usilitende kwa mwenzako. Yaani ni hivi, kama wewe hutaki kuibiwa, usiwaibie wenzako. Kama wewe hutaki watoto wako waharibiwe kwa zinaa, usiwaharibu watoto wa wenzako. Kama wewe hutaki kupigwa, usipige wengine. Kama wewe hutaki kuuawa, usiue wengine. Kama wewe hutaki kudanganywa, usidanganye wengine. Kwa hiyo kipimo kiko huko moyoni mwako. Yaani hapa ndani kwenye nafsi yangu ndio kwenye kipimo. Yaani yale ninayoona mimi mazuri, kumbe ndo hayo hayo mazuri kwa mwingine. Yale ninayoona ni mabaya sitaki kutendewa, ndo hayo hayo ni mabaya nisitende kwa mwenzangu. Hiyo ndio maana ya kumpenda jirani. Utayapata namna hiyo mambo hapo, mazuri ya kutenda na mabaya ya kutokutenda. Umpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe, maana ya kama nafsi yako. Lakini mazuri unayoyapenda yatende kwa mwenzako, mabaya usiyoyapenda usiyatende kwa mwenzako. Lakini mara nyingi kuna vitu vingine vimeonekana kama ni vizuri, mtu anaonyesha kama anakupenda, kumbe matendo anayoyatenda ni kinyume kabisa na ule upendo, ni ya kummaliza mtu. Leo nisizungumze sana, hebu naishia hivi kusema kipimo kiko kwenye nafsi yako. Unaloliona ni baya usitende kwa mwenzako. Unaona ni zuri unalipenda wewe, tenda hilo kwa mwenzako. Na Mungu akubariki. Ukifanya hivyo umetimiza amri ya upendo ya kumpenda jirani kama unavyojipenda mwenyewe. Na Mungu akubariki sana mpendwa wangu. Amen.